Mtazamaji wa Redasa TV, naamini upo bomba kabisa. Hii ni Event Mix na tunaendelea na Kan Festival. Leo ni siku ya tatu na hii ni KANx. Jina langu ni Debora Gamba, nipo na mwenzangu hapa.
Yes, Mashina Kelvin unaweza ukaniita. Kama unavyoona sanaa tofauti tofauti zitaonyeshwa katika Kan Festivals. Leo ni KANx, tuko katika chuo cha IIA ambacho mjadala wa siku ya leo utakuwa unaongelewa ni maendeleo ni watu au ni vitu. Hii ni theme ambayo inahusika na Kan Festival. Tufuatilie mwanzo mpaka mwisho kujua mjadala huu unaofanyika katika chuo hichi, yani KANx.
Inayoimulisha kifikra, sauti iliyonayo ni sauti ya kuunganisha, sauti ya kuimarisha ulimwengu uliobatilishwa. Taa ya mitaa inayoimulika kifikra, sauti mlionayo ni sauti ya kuunganisha, sauti ya kuimarisha akili iliyobatilishwa, elimu iliyobatilishwa. Bado tunasoma elimu isiyoelimisha, kama elimu ni maji, mimi bado sijaisha, nageuka.
Pale wale ambao hawajaweza kushinda ticket hapa pale mlangoni unalipa 5,000 tu, unahudhuria leo, unaona mambo mengi zaidi, kutakuwa na fun zaidi mpaka saa 4 usiku, kwa sababu kuna mambo mengi. Pia kesho ni siku nzima, karibuni, karibuni na wadogo zenu, wazazi wenu, mtu yoyote mleteni pale TCDC, mspend the day. Kuna watu wa vyakula, kuna watu wa publishers, kuna film screenings, kuna wasanii, wachoraji, waimbaji. Karibuni sana TCDC, mada inaendelea leo particularly pale saa 8 tuna rush kurudi kwa saa 8 mpaka saa 8:30 tunaenda kuongelea kilichojiri hapa. Yes, kulikuwa kuna live streaming, lakini kuna wengine hawakuweza kuhudhuria kuangalia hiyo live streaming. Tunaenda kuwapa summary kidogo ya kilichotokea.
Mpenzi mtazamaji wa Redasa TV, bado naendelea kufanya mahojiano na watu kadhaa. Hapa nimekutana na brother Given Edward. Nakuaje brother?
Safi kabisa, sijui.
Kwa thimu ambayo imeongelewa siku ya leo ya maendeleo ni watu si vitu, imekuchukuaje wewe kwenye safari ya maisha yako? Sababu tumeona umepitia changamoto, hatujaona watu ambao labda wamekusimamia kukusogeza. Umepitia nini?
Of course changamoto zilikuwepo, lakini pia ukiachana changamoto watu walikuwepo. Lakini pia ingawa kuna watu, maendeleo lazima yatoke ndani. Ni kama yai. Nguvu ya kuvunja yai inapotoka ndani, basi maisha yanaanza kwamba kifaranga kinatoka, lakini nguvu inapotoka nje, maana yake maisha yanaisha, kwa sababu yai linavunjika. So mwisho wa siku, hata kama una watu, maendeleo yako mwenyewe inabidi yatoke ndani kwako kwa ajili ya kuyapush. Yeah.
Lengo la kufanya hizi speech najua ni kupeleka ile spirit ambayo unayo wewe kwa vijana. Unawaambia nini vijana ambao wanakuwa labda hawajitokezi kwenye matukio kama haya?
I'd say nothing changes if nothing changes. Kwamba maisha jinsi yalivyo ili yabadilike, ina maana kuna baadhi ya vitu inabidi vibadilike. So kama vitu tunavyofanya sasa hivi havijakuletea mabadiliko, jaribu kuhudhuria sehemu tofauti, kusikiza watu tofauti, uweze kujifunza vitu vya tofauti. Yeah.
Unafikiri kinacholeta utofauti labda kwa sababu tunasoma kwa madarasa ambayo ni system moja labda kuanzia primary mpaka elimu ya chuo kikuu, nini kinaleta utofauti hasa kwa vijana?
Yeah. Vijana, utofauti unakuja kwa namna kwa sasa hivi ni namna ambavyo unaweza kuwa creative kwenye approach yako, iwe ofisini, iwe katika biashara. That's the biggest difference. But kikubwa zaidi hapo ni attitude, tabia yako towards vitu, towards changamoto, towards mazingira.
Asante sana.
Asante.
Kama nilivyokuambia niko naendelea kufanya mahojiano na sasa hivi niko na moja kati ya organizers. Habari?
Salama za kwako?
Mzima kabisa.
Mzima, nashukuru. Wewe?
Naona tukio limefanikiwa kwa siku ya leo ya mjadala. Je, hii theme ambayo mlikuwa mmeweka maendeleo ni watu si vitu, unaona imefanikiwa kwa kiasi gani kufikisha ujumbe ambao mlitarajia?
Nadhani imefanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwa maana ya fanikiwa, kwa sababu chochote kitachotokea pale ni kizuri, kwa sababu chochote kitachojadiliwa pale ni cha watu, wana base kwenye maisha yao na kitaendelea kusaidia wanajamii au wao wenyewe.
Kwa nini mliintend hivi vitu vitatu, knowledge, arts and networking? Kwa nini mliintend iwe hivi vitu vitatu?
Kwa sababu tunatambua kama MSTCDC, sisi ni chuo cha kufundisha Capacity Building Center, na traditionally tuna Jinsi gani watu wanavyojifunza, wanakuja madarasani, wanamsikiliza mwalimu au facilitator, wanaondoka. Lakini kadri tunavyoenda, especially wanavyosema hizi skills mpya na ulimwengu unavyoenda, watu wanaanza kupenda aina tofauti ya jinsi ya kujifunza, na sio kwamba ni vitu vipya, ni vitu ambavyo vimekuwa kwenye jamii yetu kama Afrika. Unaweza kujua kwamba tunapenda sana kudance, kwa hiyo masuala ya ngoma na kukaa sijui kwenye karibu na fire, unamsikiliza babu au bibi anakuelezea hadithi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukasema kwa nini? Kwa sababu hii center yetu inavyotaka kuwa ni center ya Pan Africa Matters, ina deal na sio vitu tu vya Tanzania, sio vya Afrika Mashariki, lakini Afrika yote. Je, watu wanajifunzaje? Watu wanakutanaje? Kwa hiyo yes, tuna knowledge, na knowledge hatusemi kwamba haiwezi kupitishwa kwenye masuala ya sanaa, na sio tu maprofesa anaweza kuimpart knowledge, lakini tunasema kwamba basi tutengeneze mazingira ambao tunaweza kuwaleta watu wadau mbalimbali wajadili masuala yao ya kimaendeleo. Kwa hiyo kutakuwa na hiyo knowledge part, lakini wale ambao sio kwamba wana write PhD au research wanakuja wanaweza kufanya art zao ili kufanikisha mada na mijadala. Na hiyo ya mwisho ni kwamba tukiwaleta watu wote pamoja, lazima networking itatokea, lazima mtu atamwona mtu tofauti, watataka kushirikiana kwenye kitu tofauti ambao labda hakitakuwa kinatuhusu sisi kama TCDC, lakini kinawanufaisha wao.
Ukiacha arts ambao vijana wanasisimuliwa sana kwa kupitia sanaa tofauti tofauti, the message ambayo mnataka kupeleka kwa hawa vijana, na I mean the lessons ambazo mtawekea kubwa ni zipi ambazo mnaintend kuwafikishia?
Art tunaweza kusema ni mfumo tu wa kupitisha knowledge. Same as research, mtu ataandika au mwingine ataandika kitabu, mwingine sijui atafanya kitu chochote. Ni vehicle tu ya kupitisha ule ujumbe, lakini mada bado inabaki pale pale. Maendeleo yetu, maendeleo yetu kama Watanzania, maendeleo yetu kama wana East Africa, maendeleo yetu kama Afrika. Kwa hiyo hicho ndo tunataka vijana waweze kukijua, na kwenye hii mijadala ndio maana hapo nilikuwa nauliza maswali kuhusu, je, watu wanajua vision ya Tanzania 2025 inasema nini? Inasema nini kuhusu vijana? Inasema nini kuhusu nchi tunataka kwenda wapi? Je, tunajua kuhusu vision ya East Africa? Tunajua kuhusu vision ya African Union? Kwa sababu lazima tu engage kwenye hivyo vitu. Alafu mtu avichukue aseme haya, sasa mimi kwenye nafasi yangu kama mimi Sara, nawezaje kucontribute kwenye hili swala ili niunge mkono serikali yangu na vitu kama hivyo.
Naam, hii ni Kan Festival na hapa tumemaliza KANx. So bado kuna layout ambayo imebakia, kuna jioni ya leo then kuna kesho. Hebu ongelea hiyo kwa ufupi kidogo.
Okay, kwa hiyo kwa leo kutakuwa tukisharudi tunaenda kutoa summary kwa wale ambao kuweza kuhudhuria hapa. Tutakuwa pia na knowledge sessions, watu watatu, ma professor atakuja kutoa mada pale. Alafu jioni kuanzia saa 12 hivi tutakuwa na film screenings and then tunaingia kwenye masuala ya muziki. Leo ni Swahili Day. Kesho ni siku ya mwisho ambao again kuanzia asubuhi watu wanaweza kuinteract. Tulikuwa tuna artists ambao wamefanya painting na vitu, watu wanaweza kwenda kuangalia. Kutakuwa na nafasi ya watoto kuja kucheza, kupaint na vitu kama hivyo. Kutakuwa tena na mada nyingine kesho ambazo zinajadiliwa na zinaendeshwa na watu wengine na pia wasanii. Na hapo kilele kesho tunategemea Fid Q ndo awe msanii ambao anatu entertain.
Asante sana. Hii ni day 3, endelea kutufuatilia Kan Festival.